Kikijitayarisha kufanya uchaguzi mashinani, uongozi wa chama hicho umetatua mzozo katika kaunti ya Kilifi ili uchaguzi huo ufanyike bila vurugu yoyote. Wakiongozwa na Oduor Ong'wen, chama hicho kimefanikiwa kuwaunganisha viongozi wa eneo hilo. Oduor aidha alisema kuwa chama hicho kitaendelea kuimarika licha ya kiongozi wao Raila Odinga kuwania nyadhifa ya mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Amekuja kuangalia Kilifi tunaendeleaje, na amekuta Kilifi sisi tuko imara kwa chama. Amekuta tumefanya ofisi, tumepata Mheshimiwa Wanje hapa Waganda Ward, ameweza kuwa sponsor wa chama, ameleta furniture, ameleta hata hiyo gari unaona hapo nyuma, yeye amepeana chama. Mfano mzuri tu wa kuwa sisi tuko imara, vijana wako imara na chama, na saizi tumewezeshwa. Kwanza ametuwezesha kupeana hii gari, itaweza kufanya recruitment ya members Kilifi. Sisi tunataka turudi number 1, 99% ODM. Kwa hivyo sisi tumeshukuru muungano huu, viongozi wote wako hapa, wabunge wako hapa. Tuungane pamoja, mbali na zile siasa za kawaida ambao very healthy. Siasa wajua lazima watu wazungumze. Kukosolewa na kukosoana ni lazima ndo watu waweze kushika kasi ya kufanya kazi. Tuko imara kwa chama, tutaendelea kuwa imara, tutafanya mass recruitment hapa Kilifi lazima idi tuwe number 1 kama zamani. Kwa hivyo sisi tumepromise na viongozi watu wa MCAs wote wako hapa, tutaungana na tunaunga mkono baba aweze kupata ile kiti ya uchair wa AU ili tuwe na sisi tuna nguvu kote na hapa mashinani na hasa Kilifi ndani ya jimbo la Pwani, sisi tutaongoza.
Not all the time think alike. The solution is robust discussion of our differences within, without involving external forces. Exactly. The Political Parties Act 2011 provides for not less than 0.3% of annual revenue being given to political parties for their running, where 5% goes to the office of the registrar, and then the 95% remaining is divided among the parties that qualify. But since the law was passed, the government has not honored that law. And in 2016, ODM went to court. The matter dragged until we ended up at Court of Appeal in 2018.
Mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu mchana wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga.